Leo ni Oktoba 5. Mama Kanisa anaadhimisha kumbukumbu ya Mtakatifu Maria Faustina Kowalska, Bikira. Faustina alizaliwa tarehe 25 mwezi Agosti mwaka 1905 katika mji wa Growik nchini Poland. Awali jina lake lilikuwa Helena. Alifanya kazi za nyumbani kwa miaka 14 akiwasaidia wazazi wake Stanislaus pamoja na Mariana. Tarehe 1 mwezi Agosti mwaka 1925 alijiunga na shirika la masista wa Bikira Maria wa Huruma kule Warsaw nchini Poland. Akiwa shirikani kama mtawa, alifanya kazi za kawaida za ndani kama kupika, kuoka mikate, kupalilia bustani na kukaribisha wageni. Tarehe 22 mwezi wa Februari mwaka 1931 Yesu alimtokea katika maono na kumfanya kuwa katibu mwanzilishi na mjumbe wake ambaye ni wasiri, akamwagiza achore kwa rangi taswira yake kama alivyoiona. Alijaliwa kipawa cha kupata maono mengi ambayo aliandika katika kitabu chake baada ya kushauriwa kufanya hivyo na baba yake wa kiroho na Yesu mwenyewe. Helena alichukua jina Maria Fausta alipovishwa shela na kuanza malezi ya unovisi tarehe 30 mwezi Aprili mwaka 1926 na akafunga nadhiri zake za maisha tarehe 1 mwezi wa Mei mwaka 1933. Tarehe 2 mwezi wa Januari mwaka 1934 alikwenda kwa Kazimiri, mchoraji maarufu, ili kuchora ile picha ya Yesu aliyoiona. Ingawa aliugua sana na kupata upinzani mkubwa na manyanyaso katika nyumba ya kitawa ambamo aliishi kwa sababu ya maono yake, alibaki mtii kwa dhamiri yake njema kwa mkuu wake wa shirika na kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Aliteseka kimya kimya na faraja yake aliipata katika sala. Aliwaombea mapadre, kanisa, ulimwengu kwa ujumla, na pia aliomba kwa ajili ya mahitaji yake binafsi. Bwana Yesu mwenyewe alimpa faraja kwa kuwa alikuwa amemchagua na kujifunza kwake, akimwambia, "Mwanangu, wewe ni faraja ya moyo wangu. Nitakupa neema nyingi sana kadiri unavyohitaji. Ukitaka kunifurahisha mara nyingi, tangaza ulimwenguni kote ukuu wa huruma yangu na isiyo na mipaka." Tangu wakati ule, Sister Maria Fausta Kowalska akaeneza ibada ya huruma ya Mungu duniani kote. Kwa unyenyekevu mkubwa aliomba msamaha shirika lake kwa makosa yake, na kwa utulivu akawa anasubiri Bwana Yesu aje kumchukua mbinguni, akisema, "Kazi yangu pekee ni kuishi katika uwepo wa Baba yangu wa mbinguni." Sister Maria Fausta Kowalska alifariki dunia tarehe 5 mwezi Oktoba mwaka 1938 akiwa na umri wa miaka 33. Alitangazwa mtakatifu na Papa Yohane Paulo wa Pili tarehe 30 mwezi Aprili katika jubilei ya mwaka 2000. Na hiyo ndiyo historia ya mtakatifu wa leo, Oktoba 5. Mama Kanisa anaadhimisha kumbukumbu ya Mtakatifu Maria Faustina Kowalska, Bikira. Mtakatifu Maria Faustina Kowalska Bikira, utuombee.